E bwana, mapenzi ni moja kati ya hisia kali kabisa ambazo of course zimekuwa zikizua mjadala mwingi sana kwa watu wengi, na pia zimekuwa zikiumiza vichwa pia vya watu wengi sana, na hii ipo kwa kila mmoja kwenye real life situation, lakini hii imeweza kuwa happen pia kwa celebrity mkubwa sana ambaye of course amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anaaminika sana na watu tofauti tofauti, lakini pia ameweza kupewa kama ni mila au kioo ambacho baadhi ya watu wamekuwa wakikitumia kuweza kujiangalia ili kuweza kujua makosa ni wapi walipokosea, waweze kujifunza na mwisho wa siku waweze kufika zile level ambazo yeye ameweza kufika kwa namna moja au nyingine, haswa katika swala la kimuziki kwenye game ya music. So huu ni mmoja kati ya macelebrity ambao amekuwa na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii na amekuwa akipendwa na idadi kubwa sana ya watu, kwa sababu tumekuwa tukiona kwenye show zake pindi anapofanya basi anakuwa anajaza sana na ana mvuto kwa watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa wakihitaji kuweza kutokea au kushiriki kwenye show zake ambazo anakuwa anazifanya, na mwisho wa siku zimekuwa zikimtengenezea maokoto mengi sana mpaka right now tunaongea lugha nyingine zaidi kwamba ni moja kati ya maartist ambao wako katika level ambayo ni kubwa sana, na moja kati ya kitu ambacho for this time around kimekuwa kikiumiza kichwa sana basi ni yeye kuweza kuhitaji kuliteka soko la international, kwa sababu soko la hapa ndani inaonyesha dhahiri shahiri kabisa ameweza kuliteka kwa asilimia kubwa sana. So hii kitu inaonyesha chachu kubwa sana katika industry na inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo huyu celebrity na si mwingine Zuchu kuwa na uwezo mkubwa sana na ana influence ambayo ni ya kiutofauti haswa katika industry kwa namna moja au nyingine. So Zuchu bwana ameweza kuonesha moja kati ya jambo of course ambalo limeshtua watu wengi sana, na hii ni baada ya ugomvi mzito ambao unakuwa unaendelea kati ya Mange Kimambi na Diamond Platnumz. Tukumbuke kwamba Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa ni wahabarishaji na wamekuwa wakihitaji kuweka news kila siku inapoitwa kila siku kwenye blog zake ambazo amekuwa amezitengeneza, lakini pia kwenye social media platform ambazo anakuwa amezitengeneza. So obvious kitu ambacho anakuwa anakifanya ni kutengeneza content, na hii content anayoitengeneza anakuwa anaiweka katika hizi social media zake, na mwisho wa siku zinakuwa ni chanzo cha yeye kuweza kujitengenezea kipato au maokoto kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa akitumia hizi social media kuhakikisha kwamba anajisogeza katika mazingira ambayo atamsaidia yeye kuweza kutengeneza kipato kikubwa sana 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 sana. So moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwa happen na kuweza kushake mindset za watu wengi sana ni kutokana na ule ugomvi ambao umeweza kuwa happen kati ya hawa watu wawili, nikizungumzia Mange Kimambi na Diamond Platnumz. Lakini Zuchu kutokana na ile hisia za kimapenzi zikaweza kumfanya kuweza kuvaa ugomvi huo na mwisho wa siku kuweza kuzua mjadala mzito sana, lakini pia mambo mazito sana baina ya hawa watu watatu, nikimzungumzia Mange Kimambi, Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu hapa katikati kumeweza kuibuliwa kwa baadhi ya siri nzito sana na Mange Kimambi kutokana kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika, yeye yuko na fakti zake, lakini kwa upande wa Mange Kimambi yuko na fact, lakini katika upande wa Zuchu na Diamond Platnumz wameweza kuonekana kwamba baadhi kuna fact fulani ambazo wanakuwa na lack, kuna information ambazo wanakuwa wanazikosa, na hizi ndizo ambazo zinawafanya pia waweze kuonekana kama ni underdog, lakini japokuwa wako na influence kubwa sana kwa watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So everyone bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa na happen, na of course vitu ambavyo vinakuwa vina happen vinakuwa vinazua mijadala mingi sana na attention ambayo ni ya kiutofauti, kwa sababu kila mmoja yupo na mtazamo wake wa kuweza kuchukulia mambo. Kuna wale ambao wanachukulia jambo dogo katika userious mkubwa na kuna wale ambao wanachukulia jambo kubwa katika userious mdogo. So tumeweza kupishana katika engo kama hizo, lakini all in all, wote kwa pamoja wamekuwa wakifocus kutaka kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wana reach zile destiny zao ambazo wako nazo kwa namna moja nyingine. So huu ugomvi bwana unaenda ku distort kwa asilimia kubwa sana hawa wasanii, lakini pia unaenda kuishake.
industry kwa namna moja nyingine, kwa sababu watu ambao wamehusishwa kwenye hii kitu ni moja kati ya watu ambao wana fan base kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wako na power ambayo ni kubwa sana katika jamii kwa namna moja nyingine, kwa sababu tumekuwa tukiona wakiintroduce kitu chao basi kinakuwa kinapokelewa kwa ukubwa zaidi. Hii tunaiona kwa Diamond Platnumz amekuwa akifanya mara kadhaa kadhaa, lakini pia hata kwa Zuchu kwenye show zake amekuwa akijaza sana na kufanya vizuri sana. So hii inakupa message ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo jinsi ambavyo wamekuwa ni moja kati ya watu ambao ni intelligent sana. So kuhappen kwa hili swala kutoka kwa Mange Kimambi limeweza kuwafanya pia waweze kufeel kwamba kupoteza ile confidence sometimes na kuanza kuwa inferior kwa namna moja nyingine, au kujifeel kwamba wamekuwa wadogo, kwa sababu hii kitu inaenda kuwakata ile steam ambayo wako nayo na kujihisi kabisa kwamba kuna wakati ambao wameweza kukosea na mwisho wa siku wanahitaji tu kutengeneza mazingira ya kuweza kusort out, lakini Mange hahitaji hizo negotiation ziweze kufanyika, kwa sababu anaamini kwamba zikifanyika hizo negotiation basi itaenda kumfanya yeye ashindwe kutengeneza maokoto yake vizuri sana, kwa sababu lazima aweze kuingia construct ambazo hizi zitakuwa zinaweza kumbana kwa namna moja nyingine, ili asiweze kuwazungumzia vibaya maybe Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pindi ambapo atakuwa nje ya construct basi ataweza kufanya kitu kwa uhuru wake, na mwisho wa siku akajikuta anatengeneza maokoto mengi sana kupitia digital platform, lakini pia application yake ambayo ameweza kuitengeneza, ambayo hii imekuwa ni moja kati ya source of income kwake, na imekuwa ikimfanya pia aendelee kuwa katika level ambayo inakuwa ni kubwa sana katika engo za kiuchumi kwa namna moja nyingine. So hii kitu imeweza kuonekana kwamba kwa Mange Kimambi haina impact kubwa sana kiasi kwamba hajaweza kuipa energy ambayo inakuwa inatosha ili kuhakikisha ana push up mzigo unazidi kwenda viral na watu wengi wakajua kwamba ni kuna rais na makamu wa rais ambao hawa ndio ambao wanahitajika kuweza kufanya jambo zuri zaidi kwenye engo ya music, kwa sababu wao ndio ambao wanaimpose baadhi ya sheria. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Na bwana, kwenye president hapa na makamu president kwenye engo ya music bwana, kuna skendo nyingi ambazo zimekuwa ziki rise up na kumtaja kwamba Diamond Platnumz ndiye president wa muziki huu aidha wa Bongo Flava, kwa sababu ya mafanikio ambayo yuko nao na jambo kubwa ambalo ameweza kuzifanya kwenye industry. Lakini Zuchu anakuja kupewa umakamu wa president kwenye swala la muziki especially Bongo Flava kutokana na kile kitu ambacho anakifanya na impact yake ambayo anaileta katika game. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.